Mshono kaka, mimi lazima nikuambie ukweli, watu wanashindwa kuelewa. Ule mshono umeshonwa na daktari wa Simba Sports Yasin Gembe. Si unamuelewa Yasin Gembe jinsi alivyokuwa daktari makini ndani ya Simba Sports? Sasa zile bidhaa zile za ule uzi wa kushonea ule kauchukua kwa swaiba yangu mimi, jamaa mmoja kukipata na Kongo pale anaitwa Sebe Grant. Yule vifaa vyake yani sio vya kubabaisha babaisha. Sebe Grant yuko makini, yuko kipata na Kongo. Kwa hiyo nyuzi zenyewe alizozichukulia pale ni nyuzi tosha kabisa, kana kwamba hata mshono nyuzi zake kama chuma. Sasa unaanza vipi upasue mshono, wameupasua wapi? Sana sana tumewapasua wao. Walikuwa wanaongea tu. Siku zote mimi nilikuwa nawaambia jamaa maneno tu, hawana kitu kaka, hawana kitu. Siku zote nakwambia hawa wanaongea tu. Kwa Simba hii, kwa Simba hii hawatuwezi. Tumenyanyua makopa yote, makombe yote ambayo yenyewe muhimu. Wao unaona kombe lilinyanyua lile pale. Kombe mimi mwenyewe mfupi, kombe gani na kombe hata kwenye kabati alikai. Kombe refu nafikiri kitu gani? Sisi tunanyua makombe ambayo yanaeleweka na Africa yote. Kafu pamoja na FIFA wanaelewa makombe tuliobeba sisi. Sio kwamba unachukua kama jagi, wameweza kuchukua majagi. Majagi ndio style yao. Ndio hivyo kaka nakwambia ule mshono utapasua, unaangalia mshono bidhaa imepatikana wapi? Wewe Grant K yule anauza vitu vya kubabaisha. Yule kwa makini Africa nzima. Hospitali zote makini zinajua bidhaa zinaenda zikachukua kwa Grant K wa Blaza Swebe. Wao wanahangaika tu ule mshono kushi na habari uko wapi? Mshono umeogoka wao kakaangu.
Sawa, Yanga leo hii hapa tunavyoongea wametoka kumpokea striker Fiston Mayele, amesema huyo ndio mtambo wa mabao. Kwanza hakabiki kirahisi. Wewe unazungumziaje striker huyo mpya wa Yanga?
Ami swala la wale kusema kupokea wachezaji, washapokea sana wachezaji. Wale hata wamlete Messi, hata wamlete Ronaldo, hata wamlete nani. Atakuja wanakuja kuwachosha tu wachezaji. Wanakuwaga na wachezaji wazuri kwa staili hiyo, lakini kutokana na timu yao wenyewe bado ina mazingira ya Kiswahili Swahili. Tofauti na sisi Simba yetu Sports ina mazingira kama ya Kiulaya Ulaya. Pale ataje nani? Atole kama Lade Luis Menino Mozambicano, yule mchezaji tulikuwa na sisi ambayo ile yale ambayo anataka kufika bei. Akienda kule kwa jamaa zetu hamna mpira atakayecheza. Wale hawana formula aina yote, huyo Mayele Sumanini hayo hamna kitu. Kwa timu ile utaniambia mimi mwenyewe wameleta wachezaji wangapi? Wameleta wengi. Wao kuna yule mpe fupi, si mpe mrefu, wakina wote wamefeli pale. Kuna Sampongo si wakina wote wamechemka. Huyo kaja kujichoresha tu kwa ile timu, kaja kujichoresha. Timu kaka kwa Tanzania ni Simba Sports Club. Mnyama mkubwa Simba hatari kaka, siku zote mimi nakwambia ninyi mnakofanya masiala. Simba achana nayo kabisa kakaangu. Mimi nakwambia ukweli kaka.